Mtazamaji wa Kayungilo TV, tupo maeneo ya Area A ambapo bado kero ya maji taka yanayotiririka kwenye nyumba za watu inaendelea kuwa kero kubwa, na sisi Kayungilo Media tumeona leo tufike hapa kwenye moja kati ya nyumba ambazo zinasumbuliwa na maji taka haya ambayo yanatiririka kwenye nyumba hii kwa takriban wiki mbili mpaka sasa bila kufanyiwa utatuzi wa aina yoyote, lakini pia vyombo vya habari mbalimbali vimeweza kuchukua tukio hili na kuweza kulifanyia utaratibu wa kufikisha taarifa mahala husika, lakini mpaka sasa bado hapajafanyiwa utatuzi. Na sisi Kayungilo Media tumeona si vibaya kuweza kufika ili kuona namna gani ambavyo tunaweza tukasaidia kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia wahusika ili kuweza kutatua changamoto hii. Na nyumba hii kama jinsi ambavyo unaona maji yanatiririka kutoka kwenye chemba yanapita mlangoni, lakini pia yanaelekea kwenye mtaro mkubwa. Lakini kwa jinsi ambavyo nimeweza kuzungumza na wananchi, wanalalamika kwamba mazingira yanakuwa sio rafiki kwa sababu wana familia, wana watoto, lakini pia hata wao afya yao inaweza kuwa hatarishi kutokana na jinsi ambavyo maji haya sio rafiki kwa afya. Na nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mazingira haya yalivyo na kiuhalisia. Ukiwa wewe kama mtazamaji wa Kayungilo TV lazima unaweza kupata taharuki. Fundi, habari ya uzima? Safi, kwema? Ngoja nikusikie kidogo bwana. Mambo yanaenda?
Basi mambo yanaenda bana.
Poleni na shughuli.
Asante sana.
Mimi naitwa Magozi, mtangazaji kutoka Kayungilo TV. Tumeona hii kero ya maji hapa yanatiririka, unaizungumziaje?
Tuna hali mbaya sana, hali ya Bairodi. Yaani Bairodi uchafu hauishi. Umekuwa mkomavu, yani umekomaa kweli kweli. Chemba zote zimeziba hizi. Angalia jinsi tunavyofanya kazi na mazingira yenyewe mabovu haya.
Ukitizama hapa ni makazi ya watu na nimesikia kwamba kuna watoto. Kwa hali kama hii ina muda gani hapa?
Hapa kama vile na wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Maji yanatiririka hivi hivi.
Maji yanatiririka machafu haya.
Ni mwezi sasa hivi.
Mwezi.
Maji yanatiririka hivi
Yanatiririka hivi hivi.
mpaka sasa hakuna utaratibu wote ambao umefanyika.
Zimeshaziba hizi. Hamna utaratibu wote ambao unachukuliwa hapa.
Haya unahusika DUWASA.
DUWASA. Wanakuja wanachungulia mbele, wanaondoka.
Unaondoka. Kwa haraka haraka ukifikiria changamoto inaweza ikawa ni wananchi wanashindwa kuwa na matumizi mazuri ya chemba au ni chemba zenyewe.
Hizi chemba hizi bomba zake ni ndogo. Sawa eh? Bomba ni ndogo. Kwa hiyo hapa inastahili mabomba makubwa. Sawa eh? Vifurushi vinakuwa vinaganda kwenye nani, kwenye chemba huko, kwenye bomba. Kwa hiyo hata uzibuaji wenyewe unakuwa ni shida, watu wenyewe wanakuja wanachungulia tu wanakimbia.
Unaondoka.
Wanaondoka.
Uongozi wa serikali ya mtaa hapa unapatikana wapi?
Sio uongozi wa serikali ya mtaa hapa ni changamoto.
Haupo.
Haupo.
Au upo afu ufanye kazi.
Diwani haufanyiwi kazi. Diwani anakuja anachungulia, hamna lolote.
Anaondoka.
Anaacha hivi hivi. Na mazingira yenyewe mabovu haya, watu wanakula, watu tunafanyia kazi sehemu mbovu.
Hatarishi kabisa.
Hatarishi.
Unasemaje sasa kwa maoni yako?
Mimi maoni yangu labda serikali ijaribu kuangalia kama hizi chemba hizi zifumuliwe zote, bomba ziweke zile kubwa. Kidogo itaweza ikawa afadhali.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Mzee wangu unaitwa nani?
Tena hata wakija kuzibua, mimi naitwa Hussein Maji Mengi.
Sawa. Ili hata wakija kuzibua
Hata wakija kuzibua kidogo, wakiweka zile bomba, wakija kuzibua tena hali inaendelea vile vile.
kwa sasa hivi ambacho kinatakiwa ni
Kwa sasa hivi. Kwa hiyo hizi ni mpaka bomba kubwa pana. Hizi bomba ndogo
sawa, mzee wangu Mzee Hussein.
kidogo itaweza ikawa afadhali ikisha wako bomba zile kubwa.
Sawa, nakushukuru Mzee Hussein.
Haya.
Ngoja nisikie pia ndugu zetu hapa wanazungumziaje. Fundi, habari ya kazi?
Safi na kwani?
Safi, kwema.
Poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Januari, jina linalofanyika sana naitwa Januari Mtemi, ndio najulikana sana hapa.
Sawa. Hii hali ina muda gani kwa sasa?
Hii toka nianze kuiona kama mimi na mwezi.
Mwezi mmoja.
Mwezi wanakuja wanazibua, inarudi, wanazibua, inarudi. Jamaa mwenye nyumba kafuatilia, nadhani wana kila kienda hawaji, kila kienda hawaji. Hali ndo kama hiyo hapo. Nyuma kule kuna mama anapika chakula. Kwa hiyo hata watu kula kwa tayari biashara inakuwa na kama haina kazi.
Inakuwa
Sasa mtu hawezi kwenda kukaa pale unakula chakula kwa hali kama hii hapa.
maji taka yameingia
Maji yanamwagika kama hivyo. Unaweza kukaa hata kama mwenyewe kula.
ni ngumu.
Sijajua ni tatizo nini chemba zao, naona zinasumbua sana. Itakuwa sijui ndio hiyo hapo. Labda ndio inayotengeneza au labda ile ya barabarani waliokuwa wameiziba, waliokuwa wameitengeneza, hatujajua. Hali ndio kama hivyo tunavyoona. Toka asubuhi tunapiga kazi tunasikia harufu tu hapo. Hapo kuna harufu ya pilau, kuna harufu ya ugali, kuna harufu ya kachumbari.
Kuna kitimoto, kila kitu, hadi kitimoto iko pale tunaisikia.
Kila aina ya harufu
Kwa hiyo hapa hata hatujaagiza hata kitimoto jamaa leo hatujamuungisha hata kumuungisha.
kwa sababu ya harufu.
Utakulaje na wakati hapa tunashiba tayari?
Tushashiba.
Tayari tushashiba. Haina haja tena ya kununua chakula.
Maoni yako sasa?
Maoni yangu angejaribu kuangalia hizi chemba hizi. Maana chemba huwa zinasumbua sana hizi. Wangejaribu kuiangalia hiyo chemba kubwa hiyo. Nadhani ndio itakuwa yenye tatizo, lakini maana hizi itakuwa ndio inaziba afu ndio inaleta huko. Wajaribu kuangalia chemba hii huko. Chemba kubwa ndio iangalie vizuri.
Mimi nakushukuru sana.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Kayungilo TV, ngoja tusogee hapa ili tuweze kuona namna gani ambavyo maji haya ukitizama ni maji ambayo yanatoka kwa kasi kubwa, hali kwamba kama kusingekuwa na huu mfuniko hapa, ina maana maji yangemwagika kwa kasi kubwa zaidi. So mamlaka husika ambayo mnahusika, mimi nafikiri hili mnaliona, muweze kuwasaidia wananchi wa maeneo haya, kwa sababu hii imekuwa kero kubwa sana kwa upande wao, wanashindwa kuishi vizuri. Na kama ukitizama hapa, haya ni maji taka ambayo kwa uhalisia yanatoka mpaka na vile vinyesi ambavyo ukitizama kwa makini hapa chini unaviona. Sasa sio rafiki sana, kwa sababu kwenye nyumba hii wanaishi familia, kuna watoto na watu wazima pia. Sasa ukiendelea kuacha hali hii iweze kuendelea kwa mazingira haya, tunaweza tukapata mlipuko wa magonjwa mengi zaidi. Na nafikiri hii inaonekana ni ya muda mrefu sana, ndio maana wakawa wametengeneza kama njia, mfereji ambao unatengeneza mwelekeo mzuri wa maji taka haya yaweze kuelekea barabarani kwenye mfereji mkuu. Lakini sio chembe hiyo tu peke yake, chemba pia nyingine iko hapa, na hii inaonekana ilikuwa inamwaga maji kwa kasi, sasa hivi imepunguza, lakini bado maji taka yanaendelea kutoka. Natamani tuzungumze na wakazi ambao wanaishi hapa ili tuweze kuwasikia. Bwana, mambo vipi? Shwari? Tuzungumze basi kidogo. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa James.
James. Wewe ni mkazi wa humu ndani?
Eh.
Hii hali ina muda gani hapa?
Hapo. Kwa kweli mimi nimekuja tu sio muda mrefu, nimekuja tu juzi juzi hapo.
Lakini hii hali umeikuta?
Nilikuta haijakuwa haijaanza kama kufanya kama hivi.
Okay.
Lakini Yani sasa hivi ndio imeongezeka
Sasa hivi naona kama ndio inaongezeka. Nyinyi mnaendeleaje kuishi kwenye mazingira haya kati hali inaonekana mbaya zaidi?
Yaani mimi mwenyewe najifikiria vibaya kwa kweli, maana hii yani uchafu huu inaonekana sio sahihi katika mazingira.
Sababu mnaweza mkapata mlipuko wa magonjwa.
Yani hapo lazima yani. Kwa hiyo hapa inatakiwa sijui yani ukarabati hata sielewi, sijui watafanya ukarabati sijui hata sielewi.
Wameshakuja lakini wa maji taka wakawa wamefanya utafiti wowote hapa?
Hapo.
Ndio wamekuja umeona?
Bado hawajaja.
Hawajaona. Mama, tuongee kidogo mamangu. Tutakuja huko nyuma. Basi mimi nakushukuru. Mama yupo wa humu ndani?
Yupo ndani.
Unaweza ukaniitia? Hebu niitie niweze kumsikia pia yeye anasemaje kuhusiana na changamoto hii. Mtazamaji, kiuhalisia ni changamoto ambayo kubwa. Mimi hapa nipo, lakini hali yangu ya pua nahisi kama haipo vizuri zaidi. Anakuja? Sawa. Hii ni kero ya maji taka Area A. Kiuhalisia tumeshapiga kelele kule juu, wakawa wamefanya utaratibu wa kutengeneza na chemba zikawa zimefanya ustaarabu mzuri wa kutiririsha maji taka. Lakini kwa sasa tupo mazingira haya, sisi Kayungilo Media tunaahidi kwamba tutatekeleza maagizo haya ambayo sisi tunatamani yawafikie watu wa mamlaka husika waweze kuyafikia, waweze kuyafanyia kazi na kila kitu kiweze kwenda sawa. Hali sio nzuri kwa yangu hapa, naona kama inaelekea kupasuka, yani pua inaharibika kwa sababu nitashindwa kusmell vitu vingine vyenye harufu nzuri kutokana na harufu ambayo inaivuta kwenye mazingira haya. Kiuhalisia, ningekuwa mimi nisingeweza kuendelea hapa, ningeenda kupigana nao huko huko hao watu wa mamlaka husika, ningeenda kulala kwao, kwa sababu taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wanakuja, wanachungulia, wanaondoka, wanakuja.
Wanachungulia wanaondoka. So hii sio nzuri sana, wajitahidi tu kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwa vizuri. Mama, habari za hapo?
Hey, salama.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante. Mimi naitwa Mogozi. Unaitwa nani mama?
Mi naitwa Salma.
Salma. Ndio mwenye nyumba hapa?
Mimi mpangaji.
Mpangaji. Hii hali ina muda gani hapa?
Hii hali ni ya muda mrefu sana, kwamba yani kama mwezi na kwa hiyo hali imekuwa kama mnavyoona hapa.
Kama mwezi. I see.
Sisi tuna watoto wadogo, afya kama mlivyoona hivi, mpaka wakati mwingine haja inatoka kabisa, inaonekana hapo juu kabisa, haja inatoka. Kwa sijui mnatusaidiaje.
Watu wa mamlaka husika pengine wamewahi kuja hapa, watu wa DUWASA?
Watu wa DUWASA hawajawahi kuja, tunapiga simu zao wanasema tunakuja, hawaji. Mwisho leo pia tumetoka kwenda huko Asubuhi tumeenda, wamesema tutakuja na namba zao wametupa.
Asubuhi.
Mpaka hapa tunavyoongea hawajaja.
Pengine labda wanasema changamoto ni nini hasa ambayo inawafanya
Sasa hawakuja, yani wakati mwingine hawapokei kabisa.
Simu?
Simu hazipokelewi. Simu wanakuja simu inaita we mpaka haipokelewi.
Uongozi wa serikali ya mtaa umewahi labda kuwaambia?
Nimewahi kuwaambia na wao wameshakuja wameangalia mazingira hapa, wakasema tunawasaidia, tutalifanyia kazi, lakini matokeo yake hakuna chochote kilichoendelea Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Aisee, poleni sana.
Asante.
Maji ndo kama hivi yanatiririka. Haya yanatoka hapa kwenu au yanatoka huko kwingine?
Haya yanatoka huku.
Huko chini.
Yanatoka huku, yani chanzo ni barabara.
Barabara hii mpya.
Barabara hii mpya.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtaro mkubwa huko, kuna sehemu ndo kunaonekana kumeziba, ndo tatizo yanakuja huku.
Yanakuja huku. Sasa inatengenezwa barabara mpya afu inazalisha kitu kingine ambacho
Yani chanzo ndo hicho. Hakuna chanzo kingine, kulikopo hamna hivi. Kama kuziba ni ziba, ilikuwa ni ile ya kawaida tu kwamba labda mtu katia sabuni chooni, ni ya kawaida ambao wanaitwa wazibuaji wanazibua, lakini sio kwa hivi.
Mnalipia lakini hizi chemba?
Tunalipia.
Shilingi ngapi kwa mwezi?
Yes, tunalipia, inachanganywa kwenye maji taka.
Maji safi na maji taka.
Maji safi na maji taka. Anapokuja wanaunganisha na maji taka.
Kwani mwezi ulioisha mlipa shilingi ngapi?
Mwezi ulioisha bili hapa, sisi hapa bili inakuja kubwa sana. Bili iliyoisha tumekuja bili 70,000 kama 72 na hivi.
Mpo wengi humu ndani?
Hatupo wengi.
Kwa nini inakuja kubwa?
Hatujui. Tulishalalamika wakaja wakatubadilishia nani hiyo hapo mita, lakini tatizo liko pale pale. Kwa hiyo tumefuatilia, tumechoka, mwisho wa siku tunalipa tu.
Poleni sana.
Asante.
Nilipita asubuhi nikaona hii hali, nikasema hapana, ngoja nikazungumze na wahusika wa hapa ili niweze kujua. Poleni sana kama hali hii kwa kweli itaendelea hivi. Kesho mimi asubuhi nitakuwepo DUWASA, nitahakikisha nazungumza nao na watalifanyia kazi.
Sawa. Sawa, tunashukuru tusaidie.
Umesema unaitwa Bi nani?
Naitwa Bi Salma.
Bi Salma. Haya, Bi Salma, asante sana.
Haya.
Haya. Na mtazamaji wa Kayungilo TV, tupo hapa tulikuwa tunazungumza na Bi Salma, umeweza kumsikia namna gani ambavyo anatoa malalamiko yake kuhusiana na maji taka. Kwa kweli ni kero, hata kama ni nyinyi watu wa mamlaka husika DUWASA, lakini pia wale wote ambao mnahusika na masuala mazima ya mazingira, sio sawa kwa hiki ambacho kinaendelea hapa kwenye nyumba za watu. Mtazamaji wa Kayungilo TV, hii ni chemba ya pili ambayo kubwa inayosumbua kwa asilimia kubwa, ambayo inasababisha makazi ya watu yaweze kuwa kwenye tafrani ya mchafuko wa mazingira, lakini pia ni maji taka ambayo yanatiririka kutoka kwenye chemba hii na kuingia kwenye makazi ya watu. Ukitizama ni chemba ambayo ni kubwa inayokusanya maji kutoka nyumba tofauti tofauti ambazo zimeunganishiwa huduma ya maji taka, lakini mpaka sasa ni chemba ambayo inasumbua kweli kweli, na ukitizama kwa mazingira haya ni ubichi ambao unaonyesha ni maji taka ambayo yanatiririka kwa hali ya juu kweli kweli, na ni maji mengi ambayo yanatoka kwenye chemba hii yanaelekea usawa ule pale chini kuna bonde fulani. Ukitizama kuna maji yametuama, unaweza ukasema mvua imenyesha, lakini hapana, sio mvua. Haya ni maji taka ambayo yanatoka kwenye chemba, na makazi haya kiuhalisia wanalalamika sana kuhusiana na mchafuko wa mazingira kutokana na maji taka haya ambayo yanatiririka. So niko hapa Magozi kwa ajili ya kukupa zile taarifa kamili kuhusiana na mchafuko huu wa mazingira, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na wananchi tuweze kuwasikia wanazungumziaje hii tafrani ambayo inaendelea kwao. Imekuwa ni kero kubwa kweli kweli, na kama jinsi ambavyo tunafahamu Dodoma ni jiji ambalo ni mji wa kiserikali, viongozi mbalimbali wako hapa, na sisi Kayungilo Media tumeona tuje kwa ajili ya kupata taarifa hii.
Watu wa mamlaka husika, hususan wale DUWASA ambao wanashughulikia maji taka na maji safi hapa jijini Dodoma. Mimi naitwa Magozi, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mazingira yalivyo. Ukitizama maji taka haya yapo yametuama kwa muda mrefu kweli kweli, mpaka yameweka ile hali ya ukijani kwenye ardhi. So inaonyesha ni maji ambayo ya muda mrefu ambayo yametuama, sio leo, sio jana, sio juzi, mpaka huku kote pamekuwa pabichi kutokana na maji taka haya. Sasa ukitizama hii ni chemba pia ambayo ilikuwa inatiririsha maji. Nimepata taarifa kwamba ilifanyiwa ukarabati na mwenye nyumba, sio DUWASA. Hapa amefanyia kazi mwenye nyumba hii, kwa sababu maji yalikuwa yanatiririka kutoka hapa yanaingia ndani, lakini pia mengine yanaelekea huko. Kwa hiyo ukitizama maji taka haya yamekuwa kero kweli kweli. Hii ni nyumba na ni makazi ya watu, lakini pia hapa kuna huduma ya duka. Sasa kiuhalisia sio kitu kizuri sana kwa mazingira haya. Ufanye biashara imepelekea mpaka mlango huu wa biashara uweze kufungwa. Haya ni maji taka, sio mvua ambayo imenyesha, wala sio kwamba ni bomba ambalo limepasuka linatiririsha maji. Hapana, haya ni maji taka ambayo yanatiririka na yameweza kutuama kwenye mazingira haya. Sasa ukitizama kwa haraka haraka, kuna makazi ya watu hapa, watoto wanacheza na mazingira haya ukitizama, ni makazi ambayo watu wanatakiwa kuishi, lakini kiuhalisia hayastahili kuishi kwa sasa kutokana na jinsi ambavyo yameharibiwa na maji taka. Haya maji taka yakitoka kwenye chemba hayana sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kuja kutuama hapa. Kuna familia, kuna watoto na vitu vingine kama hivyo.
inatiririsha maji taka hayo. Mama, shikamoo. Nakuja mamangu, nakuja mamangu, nakuja mamangu. Asante, shikamoo.
Sana na nini?
Sisi mama bwana, tunataka kujua hii kero ya maji taka hapa tumeambiwa imekuwa kubwa sana.
Ingia uani kwangu kaone. Nimeshaongea sana mimi kwenye ma TV yenu. Ingia ukaangalia hali ya uani.
Tunapitia wapi mama?
Wewe ingia tu.
Hapa hapa. Hodi ndani. Hodi ndani. Ngoja tuone humu ndani palivyo. Jamani, hodi. Wazima? Jamani, wazima? Inukeni basi jamani, hata niwaone. Eh? Mnapika? Mimi mwenyewe niko njaa kweli kweli. Sijui nitapata chakula hapa. Nitapata? Sasa jamani, haya ni maji taka eh? Haya. Mnaishije nayo sasa?
Hivyo kama unavyoyaona. Hivyo kama unavyoyaona. Chemba kubwa si imeziba huko sana narudi.
Yana muda gani?
Sasa yana wiki.
Yana wiki?
Sijajua kiukweli.
Hawaji. Mpaka wajisikie wao. Hivyo wanahusika ni DUWASA. Sasa watoto hapa si wanacheza wanafanyaje? Mnawalinda vipi?
Ndio kama hivyo. Nawazuia sana shida nimebeba mgongoni.
Hili geti sasa hivi linaruhusiwa. Kutokana na maji taka haya. Yanatokea wapi? Kuna chemba
Si yanatokea huku chooni, si huku yameziba.
Yanatiririka hapa. Yanatoka kwenye kitundu cha choo yanakuja huku.
Yaani hapo kuna kitundu cha kupitishia maji machafu. Ina maana yanapandisha juu.
Poleni sana. Nimeuliza pale mama akaniambia nendeni nyinyi wenyewe. Sisi hatuwezi kujionea. Poleni, lakini tunaamini kwamba hii itafanyiwa kazi kwa sababu Kihongelo TV tuko hapa. Mtazamaji, ukitizama haya ni maji taka ambayo yametuama hapa. Ni maji taka, sio kwamba maji ya maji safi pale labda sio yamekuaje, yamejaa afu yamemwagika. Hapana, haya ni maji taka ambayo yametuama hapa. Kwa hiyo watu wa mamlaka husika, niko ndani kwenye nyumba hii, hii ni kero kweli kweli. Kwa hiyo tunawaomba tafadhali muweze kuliona hili ili kuweza kulifanyia kazi. Hii imekuwa kero haswa, tunawaomba sana. Hebu ngoja tuende kule nyuma sasa tukaone pia kitu gani ambacho yani. Kwa hiyo sisi tunaenda sasa ili linafanyiwa kazi. Kwa hili sasa mtoto usichezee pale, sawa?
Yaani kama mtu anashinda hapo ndo hatari.
Ndio yani unakuwa uko naye Bennett muda wote. Poleni sana. Basi sisi taarifa zinafika kwa mamlaka husika, msiwe na wasiwasi katika hilo. Mtazamaji wa Kihongelo TV, mimi natoka humu ndani, ngoja niende nje sasa nikamsikie mama yeye anasemaje. Ngoja nimsikie mama. Mama, nimeona. Nimeona kwa kweli, poleni sana.
Mimi nishaongea hapa kwenye TV zenu, nishaongea sana na watu wakaniona kwenye ma TV, lakini hakuna chochote kinachofanyika wanangu, nimechoka.
Vitu viwili mama, kuna kuonekana alafu kuna taarifa kuwafikia watu wa mamlaka husika. Pengine taarifa huwa hazifiki, yani wanawaonyesha kwenye TV alafu mamlaka hawaoni. Sisi kesho asubuhi tunaamka na DUWASA. Tulianzia kule juu, kule juu wameziba, huku chini tukawa hatujapata taarifa, ndio tumepata taarifa. Kwa hiyo kesho nafikiri ule mtaa unaitwa mtaa Manengo kule juu ambako tulienda tukawa tumekuta hii kero, tukaenda DUWASA tukawachukua tukaja nao pale, wamefanya kazi siku hiyo hiyo hapa na juzi kati tu hapa wameziba. Kwa hiyo huku tukawa hatujapata taarifa, kwa hiyo tumepata taarifa kesho tunaamkia DUWASA, tutakuja nao hapa na waje waone na wataliziba.
Hiyo barabara kwanza, hiyo hapo. Hiyo hapo barabara imechangia pia. Kwa sababu si unaona walivyoinua. Wameinua. Sasa haya maji yanayoteremka.
Gharama za